Nikasema vijana, tafuteni vijana wenzenu wafurahishe.
Wafurahishe.
Huwezi kufurahi kwa mtu ambaye akupelekei moto. Dawa ya mapenzi ni moto.
Hivyo.
Watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kujua ndoa ni nini, hawajapata malezi, na malezi ya ndoa huwezi kuyapata kijiweni.
Naam.
Kuivunja kama jinsi ulivyosema, wako wachungaji tunakula kondoo bila huruma kabisa, mabicho makubwa tunakula kondoo na tuna wake nyumbani.
Katikati ya Koko.
Asalamu alaikum popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi adhimu cha Kiswahili cha Katikati ya Koko. Kipindi ambacho kinaenda kuzungumzia masuala ya mapenzi kwa maana ya ndoa, malezi ya familia. Kuna zile ndoa chakavu, ndoa zenye kutu. Bwana, zote tunazungumza hapa hapa. Na leo sitakuwa peke yangu, naye mtu mashuhuri sana ambaye anaifahamu ndoa kwa maana ya pande zote mbili, katika Uislamu pamoja na Ukristo. Anafahamu sana na wengi mnamfahamu. Naanza naye kipindi changu hiki moja kwa moja kwa mara ya kwanza. Nimefurahi sana. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana.
Bwana, mimi nimefurahi sana kwa sababu kusema kweli sikupata tabu ya kukupata.
Ndio.
Watu waungwana kumbe bado wapo. Na wewe ni kati ya hao watu waungwana bado mpo. Na uko umefika katika kipindi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bwana, kama nilivyotangulia awali, kipindi changu kinazungumzia masuala ya ndoa, malezi ya familia na kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Sasa leo nataka tuiangazie zaidi ndoa. Mtumishi, ndoa zimekuwa, yaani watu kama wanakula tambi wananing'iniza roho. Ndoa zimekuwa sintofahamu, ndoa zimekuwa hazieleweki. Naenda labda kwa upande wa Kristo. Zamani tulivyokuwa na wakati mimi nakuwa, tulikuwa tunajua ndoa za Kikristo hazivunjiki, ndoa za Kikristo hazina kashikashi nyingi. Lakini tukagundua vinaongezeka vitu vingi hapo hapo katika ndoa hizo hizo zinavunjika. Wakati mwingine wenyewe watumishi wa Mungu mnaweza mkavunja ndoa za waumini wenu. Unamsikia mheshimiwa mtumishi amekula kondoo wake, kondoo wenyewe kwa wenyewe huko inakuwa ni vurugu.
Ndio.
Hem, tuanzie hapo, ni kwa sababu gani?
Kwanza ni kushukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha mahusiano.
Naam.
Nashukuru sana. Mimi kwangu sioni ni kitu cha kawaida, naona ni heshima kubwa sana kwenu pamoja na uongozi wote.
Shukrani. Naam.
Katikati ya Koko.
Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ndo aliianzisha.
Naam.
Yaani ndoa sio kitu ambacho mtu alikitunga.
Naam.
Ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliamua kwamba kiwepo kitu kinaitwa ndoa. Sasa tukisoma maandiko matakatifu yanasema mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, yani Adam.
Naam.
Adam alipoumbwa akawa peke yake kwenye bustani ya Edeni na kadhalika, lakini Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona hapana, mwanadamu hatakiwi kuwa peke yake, anatakiwa awe na mwenzie, tena msaidizi wa kufanana naye.
Naye.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamlaza Adamu usingizi, tunaita sakaratul mauti, akampa ile sakaratul mauti, wazungu wanasema operation au nusu kaputi Kiswahili.
Naam.
Akapewa usingizi mzito Adam akalala. Kisha Mwenyezi Mungu akafanya operation, akatoa ubavu kwenye mwili wa Adam, ukatolewa ubavu, kisha ubavu ule akatengenezwa mwanamke.
Naam.
Mwenyezi Mungu akasema tayari sasa huyu ni mwanamke. Adam alipotoka kwenye usingizi akakutana na mwanamke mbele yake, akasema wewe ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, ni mwanamke.
Ndio.
Maandiko anasema Adamu akamchukua mkewe wakaondoka, wote walikuwa uchi wala hawakuona haya. Sasa kwa hiyo, kwa sababu nimeamua turudi nyuma, kwa sababu hawa ndo watu wa kwanza ambao waliletwa hapa duniani akodi na vitabu vyetu vya dini vyote vinaamini hivyo kwamba Adam na Hawa au Adam na Eva ndio watu wa kwanza kuishi hapa duniani.
Naam. Naam.
Kwa kupitia watu hawa kwanza kuishi hapa duniani, mfano mzuri wa ndoa tutaupata kwao, na mfano mbaya wa ndoa tutaupata kwao.
Naam.
Madhaifu ya ndoa tutajifunza kutoka kwao, na kadhalika mazuri ya ndoa yao tutajifunza pia kutoka kwao.
Naam.
Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeleta, Mungu ndiye aliyetengeneza hii taasisi ya ndoa. Kwa hiyo mtu yoyote yule akiingilia ndoa kuivunja, kama jinsi ulivyosema, wako wachungaji tunakula kondoo bila huruma kabisa, mabicho makubwa tunakula kondoo na tuna wake nyumbani. Lazima tuongee ukweli.
Ukweli.
Ni mambo yanatokea kwenye jamii, yanafanyika, watu wanaona, wako kondoo kwa kondoo, wao kwa wao kwa wao, wanafanyana vitu vya ajabu. Uchungu umekuwa mwingi, mateso yamekuwa mengi, malalamiko yamekuwa mengi, divorce zimekuwa yani huko serikalini, kama siku ukipiga simu ukauliza hizo divorce zilipopangana huko, treni ya kutoka hapa sijui mpaka wapi, yani zimepangana hivi, kila watu wanaingia vizuri kwenye ndoa, lakini hazidumu ndoa.
Haki ya Mungu.
Baada ya muda watu wanataka kuachana, watu wanakimbizana, watu wanashikana mapanga. Ukienda polisi kuulizia kesi za watu wametaka kuuana kwa ajili ya ndoa, zimejaa huko mafaili, nafikiri labda ghorofa mbili. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kusema kwamba msingi wa ndoa ni Mungu ndiye alianzisha huu msingi au hii taasisi. Mimi naitaga taasisi. Alianzisha taasisi ya ndoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba mwanadamu wa kike na wa kiume waishi pamoja. Tuanzie hapo.
Naam. Sasa kwa muktadha huu sasa, tufanye nini ili ndoa zirudi katika mstari?
Sasa ndugu mtangazaji, ili swala limekuwa ni tishio la dunia. Cha kwanza, watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kujua ndoa ni nini.
Naam.
Hawajapata malezi. Na malezi ya ndoa huwezi kuyapata kijiweni, unayapata kwenye misingi ya dini. Misingi ya Qur'ani utafundishwa kwamba Qur'ani inasemaje, mke wako mfanyeje, mme wako mfanyeje. Sasa hawataki. Unamkuta mtu yupo anasema yeye ni Muislamu, hajui hata tabbat yada abi lahabil wa tabba. Mtu anasema ni Muislamu, hajui hata tu suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqima. Suratul, hajui chochote. Lini umekaa na shehe hata akupe muongozo kwamba unapotaka kuingia kwenye ndoa, shehe, wewe ni kiongozi wa dini, unajua, nipe basi hata malezi au mafundisho kadhaa yatakayonifanya mimi niongoze ndoa yangu. Hana. Haya basi, kaa na wazazi wako, wewe una dini, sio Muislamu, sio Mkristo, sio wa moto, sio wa vuguvugu.
Sio Mkristo.
Wal mashariki wal magharibi, ueleweke uko wapi?
Akhera huko duniani.
Yaani kiumbe mzito.
Wote wanakutafuta.
Yaani ni mtihani. Hatujui huko Mikumi au Morogoro. Haya basi, kaa basi na wazazi wako hapo. Wakufundishe basi mila na tamaduni za kwenu, namna ya kuoa, namna ya kuishi na mwanamke, namna ya kuishi na mwanaume, haujui. Tunakutana Instagram, tunatongoza na Instagram, tunaachana Instagram. Ndo ndoa za leo.
Mtihani.
Yaani ni mtihani mkubwa. Sasa ukisema tufanyeje, ni lazima kabla ya kuingia kwenye ndoa turudi katika misingi ya wazazi wetu.
Naam, naam.
Kuna kitu cha kujifunza hapa. Mbona mama zetu zamani walidumu?
Walikuwa wavumilivu.
Hapakuwa na Range Rover, hawakupewa Range Rover, hawakupewa hali ya tako la nyani wala tako la bata. Siku hizi mtu anakuambia mimi huwezi kunioa bila milioni 50. Kabisa unamkuta mdada anajinadi kwenye social media. Lakini mama zetu zamani walidumu kwenye ndoa. Ndoa zamani baba na mama wanazeeka pamoja.
Kabisa.
Sio, of course yalikuwa matatizo, watu walikuwa wanaachana, lakini sio anguko kama la leo. Kwa hiyo lazima watu turudi kwenye msingi, tuangalie tumekosea wapi, tumeacha nini, tumefuata nini. Kwa hiyo tukirudi kwenye misingi ya imani, misingi ya dini na kuangalia wazazi wetu, mbona tu waliweza kuvumiliana, mbona walikaa pamoja mpaka tukalelewa. Tena siku hizi ndoa za siku hizi unakuta mna watoto wawili tu ndoa inawashinda.
Kabisa.
Wakati sisi tumekuwa tuko 9, 13,
13, 12.
Yeah.
Mzee unakuta na watoto 20, lakini ndoa imedumu, mama ametulia pale, baba ametulia, mnakuwa mnaona wazazi wenu wako pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo msingi wa kwanza au ushauri wangu mimi IPM ni lazima watu turudi, tukae, tujitafakari, turudi kwenye misingi ya imani kwa kila mmoja na imani yake, kuangalia ni kitu gani kimeachwa, ni kitu gani kifuatwe, nini kiachwe.
Naam.
Kwa mfano mimi huwa nasema
Naam.
ndoa ina kanuni moja.
Naam.
Kanuni ya ndoa kwa mwanaume, mpende mwanamke. Kanuni ya ndoa kwa mwanamke, mheshimu mume wako.
Hivyo vitu viwili hivyo.
Vitu viwili hivyo. Yaani mimi hata aje, of course tuna inspiration wengi dunia leo, kila mmoja anasema lake ili mwanamke akupende.
Yeah.
Inabidi kwenye mapenzi we usitulie tu, uzungushe kitanda, uanguke.
Aswa mchungaji, hapo hapo kuna klipu yako moja.
Leo patawaka moto hapa. Mimi nikae vizuri maana.
Kuna klipu yako moja niliiona ilitembea sana. Ile ilikuwa nazungumzia, ulisema utaona msichana binti mdogo mdogo anaenda kumchukua baba mtu mzima. Mtafute kijana mwenzio awashe moto. Alafu kauliza waumini, moto, moto, moto.
Apeleke moto. Sema moto watu moto.
Ile ilikuwa ina maana gani? Vijana wa sasa hivi hawana uwezo, ndio maana wasichana wa maanake kuna vuguvugu la kusema vijana sasa hivi wadogo wadogo hawana nguvu, hawahimili vishindo vile. Ulikuwa na maana hiyo au ulikuwa na maana gani? Mimi nilikufuatilia.
Kwani unanifuatilia? Ngoja na mimi nifunguke sasa.
Nikasikia moto, moto.
Huu moto vipi tena kanisani? Ukasema mitihani gani ya Rabbil Alamin hii?
Mitihani kabisa kabisa.
Nilichokuwa namaanisha, vijana wengi wa leo, sio wote, wengi.
Baadhi
Yaani ni baadhi, lakini hao baadhi wengi wamekuwa na tamaa ya kutaka vitu ambavyo muda wake haujafika.
ni wengi. Naam.
Hivi kweli sawa, mwanamke anaweza akaolewa na mwanaume mtu mkubwa, lakini leo hii unakwenda kujipachika.
Yeah.
Nilichokuwa namaanisha pale, unakuta binti amejipachika kwa mbaba wa kizungu, ana miaka 80 anaelekea 90. Sasa kweli jamani, mbaba ana miaka 90, huo moto utatoka wapi? Ya ule moto nilikuwa namaanisha ni moto kabisa, moto wa mapenzi. Sasa nikasema vijana, tafuteni vijana wenzenu wafurahishe.
Wafurahishe.
HUWEZI kufurahi kwa mtu ambaye hakupelekei moto. Dawa ya mapenzi ni moto.
Hivyo
Sasa wewe unaenda kujipatia kwa mtu hawezi chochote. Mua si mua, ganda si ganda. Hatutaenda wapi? Hiyo safari itafika?
haifiki.
Safari inakwenda, pancha imetokea kwenye tairi, tutafikaje hiyo safari?
Lakini amfiki gari ya
Kwa hiyo binti lazima atafute, aolewe na kijana mwenzie. Raha ya mapenzi, uolewe na mtu ambaye ana nguvu, nguvu za mapenzi, aweze kupelekea moto.
Ni kweli. Yeah.
Amekugeuza huku, amekurudisha huku, mara mmeanguka chini ya kitanda, sijui amekuokota akakupandisha, mara umeanguka.
Amekuokota kakupandisha.
Yaani ni heka heka. Mtu anasema he, kweli huyu jabari, huyu mwanaume huyu. Sasa unaenda kujipatia kwa mzee wa miaka 90 yuko hivi. Unaambia panda kitandani, anageuka hivi. Yaani kugeuka tu dakika 20 shingo hiyo. Hebu tutoeni bwana. Mtuache bwana.
Wasichana watafuteni watu wa rika lenu. Msikimbilie magari hayo. Yaani wanakimbilia magari lakini wanakuwa hawana furaha.
Ndio hicho.
Wanakuwa hawana furaha.
Na ili uelewe kama hawana furaha, wapo na hao watu lakini bado wanatafuta vijana tena. Kwa sababu kule wanachokipata hakiwaridhishi.
Ni kweli. Hakiwaridhishi.
Wapo tu kwenye majumba, anakuwa kama msukule hivi.
Yeah.
Hana maamuzi, hana hata kusema, hana kusema mpenzi wangu naomba unibebe.
Yeah.
Huyo babu wa miaka 90 anaweza akakubeba huyo.
Na sio babu wa kizungu, hata babu wa Kiswahili.
Nenda ukamvunje kiuno upate kesi. Tafuta kijana anaweza akakubeba, akakupeleka hivi, mkaenda bichi, mkatrote, mkakimbia. Yaani kuna, unajua katika mapenzi
Ndio nilikuwa nataka mimi sasa.
na umejua kunichokoza, maana nafunguka tumia moja hadi nyingine, utafika Morogoro taratibu. Raha ya mapenzi ni movement.
Naam.
Mapenzi sio tu lile tendo pale juu ya kitanda.
Ni kweli.
Mapenzi ni utani. Mara anakubeba, mara mmepika wote, mara mmekimbizana, mara umempitia ofisini, mara mmepanda hivi, mara ni anakuvesha kiatu.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sasa babu wa miaka 90 atainama hivi ataweza?
Hawezi, hawezi.
Au unataka spinal cord ya imalizike? Maana kapinda hivi.
Mtihani sana. Kwa hiyo wapunguze tamaa, wawatafute vijana wenzao, wafurahie mapenzi, hata kama ana kitu leo sio kesho.
Ni kweli. Hata kama hana kitu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kiafrika Afrika hamna kijana ambaye hawezi kufanikiwa, ni pupa tu za maisha.
Ni kweli. Ni kweli hapo hapo. Mabinti zetu wa sasa hivi wana hata kama akipata mchumba, sio yeye tu, mpaka wazazi wake lazima wagundue, wajue ana kitu gani. Kwa hiyo mdada wa sasa hivi anataka akiolewa na mtu awe na kazi nzuri, awe na gari nzuri, labda awe na biashara nzuri na kampuni nzuri. Lakini zamani ilikuwa tofauti na hivyo.
Ndio hii halisia ya watu wanavyoona hapa haya mambo, ndio maana halisi ya hichi kipindi kwamba lazima turudi katika asili zetu, kwa sababu leo hii wewe unataka mtu ambaye ana kila kitu. Mama yako mbona alipokubaliana mama na baba yako, mbona hawakuwa na kila kitu? Hivi unajua wazazi wetu hawakuwa na chochote.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Lakini pia na wazazi wa siku hizi lazima tukubali kwamba wazazi wa siku hizi pia chumvi zimeingia kwenye akili. Yaani tuna shida fulani hivi, chumvi imeingia kwenye akili.
Chumvi imeingia kwenye akili.
Leo mimi nitafunguka tu bwana.
Jamani, joto majirani huku.
Umeniita mwenyewe leo nitafunguka.
Ehe.
Yaani mzazi anampangia mtoto, anasema nataka mwanangu nimekusomesha Uingereza. Mimi ninao ushahidi na ushuhuda wa dada yuko Masaki pale.
Naam.
Huu ni mwaka wa 47.
Naam. No.
Nilikutana naye miaka 12 iliyopita, nikamwambia kaja tena ananiambia IPM kuna kijana nimempenda yuko Tabata, ila kazi hana, ni machinga tu, ila roho yangu imekufa, imeoza, niko tapa tapa, niko kwenye mtaro wa maji machafu.
Iliyopita. Kabisa.
Yaani uniambii kitu, nimekufa, yani sielewi, zene pale setebre, sielewi, sioni.
Kwa huyo kijana. Leo.
Nikamwambia funga naye ndoa, akasema ngoja nikamfikishia habari mzazi wangu. Alipoenda kule, baba na mama akasema, mwanangu, niambie nilikusomesha chuo kikuu wapi?
No.
Mama, ulinisomesha Uingereza. Sawa. Unajua ada niliyotumia mpaka kukusomesha? Mzee hapo sasa sharubu zinacheza hivi kama kambale anataka kupelekwa nchi kavu. Anatetemeka mzee, kaja kuambiwa kijana anayetaka kumuoa binti yake yuko hapo Tabata, hana kazi, hana chochote. Alimkatalia akamwambia utaolewa na mtu ambaye lazima awe na degree kichwani, lazima awe na kazi maalum ya kueleweka. Mimi niharibu ada yangu hivi. Na nataka nikwambie ukweli, anazeekea pale Masaki.
Subhanallah.
Kwa ni lazima turudi kwenye misingi ya wazazi wetu kwamba walipendana watu bila kuangalia vitu vilivyomo mbele, kwamba katika maisha vijana na kuna raha ya kupendana mkiwa hamna kitu wote.
Ni kweli, ni kweli. Mapenzi ya kimaskini matamu sana.
Yaani hivi unajua kuna raha kwamba mnatafuta wote nyumba, kuna raha mnanunua gari wote, yaani mnapanda wote hivi.
Ni kweli. Kabisa.
Haya mambo ya kumkuta mwanaume amejenga ligorofa hujui ndani kama kuna msukule au hamna, ndo hayo ambayo unaambiwa haya, ulikuja na nini hapa?
Huna maamuzi. Ni kweli.
Chukua begi lako ondoka.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni lazima mabinti warudi nyuma, waangalie kwamba mapenzi au mahusiano si vitu, vitu vinakuja baadaye.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Sasa kuna jambo lingine umegusia degree hapo. Tumekuwa na wimbi ambalo watoto wetu wamekuwa hata wakiolewa na waume zao wamekuwa hawana adabu. Yawezekana binti akawa na kisomo, yule aliomuoa kisomo chake ni kidogo, yeye ana degree, ana madiploma, na manini na manini huko ma PhD, wanakuwa na dharau sana kwa waume zao. Hebu nataka uongee nao leo.
Mimi naomba niongee na wewe binti ambaye una degree, binti ambaye umesoma, binti ambaye umefika chuo kikuu, binti ambaye umekwenda Uingereza, umerudi na vitabu vyako, umepewa cheti, umegraduate lakini huna heshima, kichwa kikubwa kama cha IPM. Naomba niongee na wewe leo. Unisikie, maana usiposikia mamayo, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na walimwengu, na mimi mmoja wa walimwengu nitakayekufunza leo.
Anafunzwa na ulimwengu.
Katikati ya Koko.
Kabisa.
Ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Tunarudi pale pale mwanzo kwamba enyi wake watiini waume zenu.
Yeah.
Nataka nikwambie ukweli ndugu mtangazaji, hakuna mwanamke anayeweza kumtii mwanaume, mwanaume asimpe upendo.
Naam. Kabisa, kabisa.
Leo upendo umepoa kwa wanawake, hawaoni ladha kwa sababu ameingia kwenye ndoa na degree.
Ni kweli.
Hajaingia kwenye, ni sawa sawa uwe eti mimi ni waziri alafu uingie msikitini na waziri.
Haiwezekani.
Mwache imamu awe imamu, utafika pale mimi ni waziri, imamu kaa pembeni, leo naswalisha mimi.
Yeah. Haiwezekani.
Hamna kitu kama hiko. Sasa watu wengi wanaingia kwenye ndoa na vyeo vyao, wanaingia kwenye ndoa na degree zao, wanaingia kwenye ndoa na mamlaka yao.
Haiwezekani. Naam, naam.
Hapo mambo lazima yataharibika.
Kabisa.
Kwa ndoa nyingi Na hakuna mwanaume timamu anayejitambua atakayekubali mwanamke kumdharau kwa sababu ya vitu alivyo navyo,
Ni kweli.
au atavumilia tu la kufanya hana. Siku na yeye akipata, na yeye ana manifest makucha yake kwamba wewe ulininyanyasa mimi nikiwa sina, sasa na mimi nitakuonesha yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio anatafuta mwanamke anayemtii.
Ni kweli.
Ni bora uishi na mwanamke asiye na degree lakini ana utii kuliko ni kuishi na mwanamke bilionea asiye na utii. Hiyo ni kanuni ya mwanamke kwa mwanaume.
Ni kweli.
Mwanaume yeyote hawezi kupinga haya maneno.
Ni kweli. Ni kweli. Jamani, msikilizeni IPM. Leo anatohoa. Leo anamwaga maneno.
Leo mimi natoa kikohozi kichafu.
Kabisa kabisa.
Kimenikaa muda mrefu kwenye koo. Mpaka kinaniletea weusi na kitoa chote leo. Hichi kipindi hiki mimi siji tena hapa bwana.
Wakati umeingia ulivyoangalia hapo, kipi kimekuvuta? Yaani baada ya kuona hii mandhari ya hapa.
Kwanza kilichonivuta cha kwanza nimekumbuka jando.
Jando na unyago. Allahu Akbar.
Nimekumbuka jando hapa, tumbo limenicheza nikasema nataka kufanya operation tena. Maana mara ya mwisho nimetoka jando ndio ilikuwa mambo haya, mara mmekaa chini, mara mikeka, mara wanakuja wazee, wanawafundisha, wanawaambia hivi mwanamke apigwi, mwanamke hutakiwi kumfokea mbele za watu.
Naam. Wanawaambia
Ndio tunafundishwa hayo.
Ya.
Mwanamke ongea naye vizuri, ukimkosea mwanamke muombe msamaha, usiwe mtu wa juu, onesha unampenda, mpe matumaini, hata kama hamna mali muoneshe utaweza baadaye.
Naam. Ni kweli.
Hayo ndo nilikuwa nayapata pindi nilipoingia tu kwenye hiki chumba, lakini nikakumbuka, nikawa najifunza vitu vingi kwamba hii maana hii kwa mtu asiyeona mbele anaweza kaona maana ndogo sana, lakini hichi kipindi au hiki kitu ulichotengeneza hapa, huu ubunifu ni kitu kikubwa sana, hasa kwa mtu mweusi, nikimaanisha Mwafrika.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Kwa muktadha huo turejee kwenye jando na unyago.
Turejee, hatujachelewa bado, kwa sababu huko tutapata maneno yatakayojenga ndoa zetu kuliko ni haya maneno ya Instagram.
Hatujachelewa bado. Ni kweli.
Tunashauriwa na watu ambao ndio hivyo mtihani tu, jua na mvua vinanyesha pamoja.
Ni kweli. Kabisa kabisa. IPM. Zamani wakati sisi tunakuwa, najizungumzia mimi, tulikuwa ukinunuliwa unga hata dukani, ukija nyumbani tulikuwa na vitu kama hivi.
Ndio.
Unga utachukuliwa, utaona uchekeche, utachekechwa. Lakini sasa
Umenikumbusha ugali wa muhogo. Nimefanya hivyo mimi.
umefanya
Ugali wa muhogo tunatwanga kwenye kinu.
kwenye kinu ndio hicho hapo
Kinu hiki hapa. Ndio ukasema tunaongea kinu kilikuwa piki hapa.
hicho hapo
Tulikuwa tunatwanga ugali wa muhogo, tukimaliza tunautoa, unawekwa
kwenye ungo
kwenye ungo, alafu mwingine tunachukua hivyo tunaweka humo, alafu tunachekecha, unaobakia tena mnarudisha huko, mnatwanga mpaka unga upatikane wa kula nyumba nzima.
tunachekecha mnatwanga tena haswa
Nguvu za kiume ndio maana zilikuwepo.
kabisa. Nipe mkono.
Siku hizi ni AC kazini, AC kwenye gari, AC nyumbani. Nguvu za kiume zitapatikana wapi hapo?
Hazipatikani, hazipatikani. Sasa maana yangu nini? Sasa hivi watoto wetu hawachekechi vitu. Yaani mfano mtu anatoka na unga dukani anafika moja kwa moja anasonga ugali. Huwezi jua mna wadudu mle mna nini. Kumbe hivi vitu wazee wa zamani walikuwa na maana zao. Hata mahusiano huwa yanachekechwa. Sasa hivi watoto wetu hawachekechi, mtu akimpata mtu tu ndio hiyo alosema siku Instagram amekupata siku hiyo hiyo. Yaani amekuona Instagram, anakupa maneno yao siku hiyo, maneno yake siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo,
Anakubali hadi siku hiyo.
na siku hiyo anakubali.
Wakati mwingine hadi ujauzito na siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Jamani.
Tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa?
Mimi naomba turudi kwenye misingi.
Kwenye misingi ya dini,
Misingi ya dini na misingi ya uhalisia, unyagoni, ya utamaduni wetu, ili tuweze kuchekecha kama ulivyosema, kujua huyu mtu anafaa.
ya utamaduni wetu.
Siku hizi wanasema inna Allaha ma'a sabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Maswabirina, kila mwenye kusubiri kabisa. Watu hawana subira.
Watoto wetu leo hawasubiri jua wala mwezi, wanataka kufanya maamuzi katikati.
Ni kweli.
Utavukaje mtu wa kutumia ulimi?
Haiwezekani.
Sasa leo watu wanataka kufanya maamuzi, yani kamkuta akishamuona tu kaja na gari hapo, shughuli imekwisha, sema huyu ananifaa.
Basi hajui tabia yake, hajui ukoo wake.
Hajui tabia yake, hajui labda anavaa sketi usiku. Kuna mauzauza leo. Anafika ndani, kumbe haya ndio hivyo tena. Ugali hausongeki.
Mazito haya.
Kwa sababu subira hakuna.
Leo subira hakuna, subira hakuna.
Watu hawana subira na hii subira ndio inayofanya ndoa nyingi zimedumu.
Ni kweli.
Unapoona ndoa zimedumu, maana yake watu wamekubali kuwa na subira ndani ya ndoa.
Naam.
Hakuna aliye mkamilifu.
Hakuna, hakuna.
Mwanaume ana mapungufu, mwanamke ana mapungufu.
Ya. Ndio neno likaja lile, uvumilivu ni bora kuliko ukamilifu, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake.
Kabisa. Na ukitafuta mkamilifu, subiri malaika Mwenyezi Mungu akushushie.
Hakuna, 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 hakuna.
Wako watu wanasema nataka mme wangu awe amekamilika kwenye kila kitu. Ndugu yangu, wanasema Mwenyezi Mungu anasema alladhi lahu mulku samawati wal ardhi, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
Haiwezekani.
Basi subiri Mwenyezi Mungu huyo umuombe akushushie malaika kutoka mbinguni aje kuishi na wewe. Wewe unataka mtu mkamilifu, lakini madhaifu ndio yanayokamilisha neno wanadamu.
Haiwezekani. Ni kweli, ni kweli. Na ndio maana Waswahili wanasema nguo ikichanika ukishona shona utaivaa. Kumbe ni kustahamiliana kule.
Kustahimiliana, na hakuna nguo ambayo haishonwi.
Ni kweli.
Nguo hivi, ushakwenda kwa fundi ukaona namna anavyokifanya kitambaa chako anataka kukishona, anavyokikata, unaweza ukapigana naye ukamwambia hebu subiri subiri kidogo fundi, unachokifanya ni nini?
Anavyokatakata na ukishona. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kumbe ule ndio ukamilifu sasa.
Ndo ukamilifu wenyewe, yani ndo kitu kinatokea kizuri.
Asante. Na ndio maana leo nikakuta mtumishi wa Mungu yuko hapa. Tunapata maneno na ladha. Mtumishi IPM.
Naam. Naam.
Hivi ukirudi nyumbani wewe ni mume wa namna gani kwa mkeo?
Mazito. Lakini naomba yawe mepesi ndashushie na maji.
Tena manene hasa.
Mimi bwana nikirudi nyumbani
Naam.
kwa mke wangu, wakati mwingine hata kuyaongea hayo maneno kwenye kwa waumini wangu, of course wanagusia gusia, wanahisi kama siara hivi kwamba hawezi kufanya hivi, hawezi kufanya hivi.
Yeah.
Cha kwanza huwa napenda kuwa free, yani kuwa huru, najiachia.
Unajiachia.
Na hilo ndo linanifanya kidogo sipendagi ndugu wajae nyumbani. Ni bora ndugu wana nafasi, yani wasiishi nyumbani,
Ndugu wana nafasi yao. Wakupe uhuru ule wewe na mkeo.
ndawakwaza.
Mfanye kwa mambo yale ambayo unataka umfanyie.
Yani wataona mbona hamna suna hapa.
Ni kweli.
Mimi nataka niwe na kipenzi cha kwanza,
Yeah.
kifua kiwe wazi, nivae singlet. Nataka mke wangu avae nguo nyepesi. Yani mimi napenda kuona mke wangu kavaa kichupi, yani kapita sebleni kaenda karudi, ameniletea chakula, ana wepesi fulani.
Haya ndio mambo nataka mimi, ehe.
Unanitafuta wewe na utanipata, unipe mkono.
Ehe.
Amepita hivi, amekwenda, mara amepika, nimemfuata jikoni.
Naam, naam.
Mimi kuna wakati natamani huwa napata muda kwa kila mwezi mara hii moja huwa nampikia mke wangu.
Mara moja.
Naingia jikoni napika hivi, na kuna wakati fulani unaweza ukamwona wife labda amechoka sana, yuko chumbani.
Yeah.
Ona huyu amechoka sana na msongo wa mawazo. Basi ninachokifanya nakwenda kwenye freezer, nachukua juice, labda nachukua na vipande vya matunda, nampelekea pale. Anakuwa hajaamka. So akiamka anakutana vile vitu pale.
Yeah. Anakuta vile vitu pale. Kumbe mambo wanaume yanawezekana.
Unaona, yanawezekana kabisa. Kupanga ni kuchagua, lakini kuchagua kutumia akili.
Ni kweli.
Kwa sababu unaweza ukachagua boga kwenye mchungwa likawa sio boga.
Akili. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi napenda kuwa free nyumbani. Wakati mwingine yani mimi sipendi nyumbani waniogope. Yani si hivyo, yani sipendi hata kijana wangu wa nyumbani, nina vijana wawili nyumbani, mdada wa kazi na kijana wa nje.
Baba rafiki.
Kuna wakati namwambia leo naosha magari mimi. Nachukua mpira naosha magari. Nikitoka lao naingia kwenye geti nashusha kioo, niambie umeshindaje? Siku nyingine nakuja na zawadi nampa. Yani natengeneza uhusiano mzuri nyumbani kwamba nikiwa narudi nyumbani yani watu wasiseme Jibrili kaja leo.
Hata ule ukaribu. Ni kweli. Watu wafurahi. Kumeletwa.
Kaja mtoa roho karudi, ya Rabbil Alamin karudi, tufanye tukajifichie wapi sisi?
Ni kweli.
Sitaki hayo mazingira.
Nyumba nyingi ziko hivyo.
Ndio maana unakuta wanawake hawana amani, watoto hawana amani.
Ni kweli.
Unakuta mbaba una roho mbaya, mfanyakazi anapika chakula peke yake.
Kabisa, kabisa.
Chakula mnachopika nyinyi au mnachokula nyinyi hali mfanyakazi yeye akale huko kiporo cha juzi, kama atakula na mbwa haya.
Jamani.
Ndio maana nyumba nyingi hazina nuru, nyumba nyingi hazina baraka za Mwenyezi Mungu, hazina malaika, kwa sababu kuna magaidi wanaishi ndani ya hizo nyumba.
Jamani. Hazina amani, hazina baraka. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo IPM nyumbani nakuaje? Nakuaga free, nakuaga huru. Kingine mimi nataka, nilishamweleza mke wangu, nataka chakula kiwepo cha kutosha.
Naam.
Nataka kila mmoja ale ashibe.
Atosheke.
Yaani isitokee mtu akala afu akasema. Na kijana wangu mmoja anaitwa Niki, ni mtu ambaye ana uwezo sana wa Mungu amempa kipawa cha kula. Yaani anaweza akala akarudia tena, akala saa 6 usiku tena akaamka tena, ataingia kwenye chumba akala tena.
Akala, akala.
Lakini mimi nafurahi, yani siumii kuona kwa nini kijana mbona anakula mfululizo hivi?
Ni kweli.
Kawa papa au vipi? Mimi nasikia amani, naona kama ni
Saa ingine riziki inapitia kwake huyo.
kabisa huyo anayekula sana.
Yeah. Yeah.
Na naombaga Mungu hao, nashangaa baraka zinakushukia.
Ya, kina baba mjifunze kutoka kwa IPM.
Kwa hiyo unaporudi nyumbani, tamani mji wako, ufeel proud wewe umerudi.
Kabisa.
Yaani watu wasiseme kimbia kimbia kimbia, toa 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 toa, zima TV, zima TV, yaani nduli usimalizie kusema nduli Idi Amini dada.
Dikteta Nduli ameingia. Nduli Idi Amini kaja.
Mweusi huyo, hata kiboko ana afadhali ya Rabbil Alamin. Piko ya kichwani na afadhali kuliko ni yeye kurudi. Watu wanaumia wewe kurudi, wanachukia.
Katikati ya Koko.
Kuna muda ndio uliosema muda wa kujiachia. Wewe unapendelea vazi gani? Tukiacha na hiyo pensi uliosema, unapendelea vazi gani?
Sasa kanga bwana.
Kuna vitu vya ku
Haya mavazi haya nakumbuka nilivaa jandoni.
Jandoni.
Valishwa kanga kipindi hicho ndo unapona wanaume. Kwa hiyo ukawa naambiwa kwamba kanga kama unavyoiona laini hivi, basi ukiwa ndani mambo yako yasiwe magumu. Hata kama mke wako kuna neno lolote unataka kumwambia gumu, usimwambie ukiwa umevaa kanga ndani. Yaani manake neno lolote ambalo unaona hili neno nikimwambia mke wangu litamletea uchungu, mwambie ukiwa nje.
Yeah.
Kwa sababu ukiwa nje ya nyumba.
Ukiwa nje.
Kwa sababu hakuna mwanaume anayeweza kuvaa kanga nje ya nyumba.
Ya nyumba.
Kwa ukiwa ndani ya nyumba, maanake maneno yako yatakuwa yawe malaini malaini, maana hiyo ukimwagia maji tu umeonekana.
Yeah. Umeonekana.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya nyumba kila neno lazima liwe laini.
Liwe laini.
Mke wangu naomba, mke wangu please, mke wangu, yani hivyo huko chini hivi kama ulaini wa kanga ulivyo. Kama maneno ya kanga alivyo malaini, hivyo hivyo naona unatembea hivyo.
Yeah.
Lakini ukiwa nje ndio unaweza kumwambia mke wangu naomba leo tutoke twende hoteli fulani.
Ya nyumba.
Ndio unafika pale unaambia mke wangu kuna siku moja mbili tatu, kwa kweli ile kitu iliniumiza sana.
Yeah.
Sikupenda kabisa hivi na hivi.
Umemtoa nje ya nyumba yako.
Umemtoa nje ya nyumba kwa sababu nje hatuvai kanga.
Ni kweli.
Tunavaa kanga ndani.
Ndani.
Kwa hiyo ndio tafsiri ambayo mimi nilipewa wakati nipo huko jandoni.
Hapo hapo. Yaani ukisema jambo anakukumbusha jambo.
Yaani leo utanimaliza. Twende.
IPM tunaona wanandoa wengi wakitoka kufunga ndoa, si wanaenda ukumbini, harusi zetu za mjini hizo. Wakitoka ukumbini moja kwa moja wanaenda honeymoon kwenye mahoteli. Hivi ni sahihi kweli ndoa yenu? Kwa sababu ninachojua mimi mahotelini humo mna mabalaa shehe.
Humo kuna mitihani humo.
Mna mabalaa makubwa. Kwa nini mwende kule? Kwa nini mkitoka hapo, kwa nini msirudi nyumbani kwenu mkapata baraka zile za nyumbani kwenu? Hivi kuna umuhimu wa kwenda honeymoon kweli? Mkakae siku 3, siku 4. Ndio watu wana hela zao, watu wanataka kwenda kutumia. Kuna umuhimu kweli wa kwenda honeymoon au kurudi nyumbani?
Unajua ndio hii tunayozungumza au ndio maana ya halisi ya kipindi hichi, kurudi katika nini?
Naam.
Tamaduni zetu.
Naam.
Lakini kuna misingi mingi imeachwa siku hizi. Siku hizi watu wanaoana wameshajuana kila kitu. Hiyo pia inapunguza hata ile ladha ya maana halisi.
Yaani mkishajuana
Sasa unakuta sasa una watoto sita ndio umaliza watoto sita ndio unasema unaenda kubariki ndoa.
mnaenda kubariki. Kubariki jamani. Maana kubariki ni kitu ambacho kilishafungwa, sasa mnaenda
Sasa jamani, kimefungwa ndio mnakwenda kukibariki. Si mngekaa tu nyumbani jamani mkanywa uji. Watoto sita mnaenda kutudanganya nini sasa? Kwa hiyo mimi hata mimi huwa ni vitu ambavyo sio necessary. Mnaweza mkamaliza. Kwa mfano umeongea kitu kikubwa sana hasa katika mambo ya uhalisia haya. Mimi nilivyofundishwa, ukifunga ndoa, watu wanandoa ni lazima walale godoro jipya.
Naam.
Asante. Walalie shuka mpya, mito mipya.
Mpya, yeah. Mipya.
Sasa lile janaba la kule hotelini Mwenyezi Mungu msamehe. Ile mikosi ya kule hotelini, yale mabalaa na mikosi na manuksi yaliyo kwenye hoteli mle, watu wamelala mle, wamedivorce mle, uasherati wote.
Wala takurabu zina, kila kitu imefanyika humo. Wewe unaye unaenda unajipachika ndo ndoa mbichi, unakwenda kujipachika kwenye kitanda cha zinaa. Uzungu ndio unaotumaliza. Kupitia kipindi hiki turudi katika tamaduni zetu, tutafaidika, tutanufaika.
Asante sana. Maana tunaona watu wameishi miaka mingapi, lakini wanaoana siku mbili wameachana. Sasa ingine vitu vinatoka mule, mabalaa yote kule.
Mabalaa hayo ndio mabalaa yamejaa kule, mikosi imejaa kule. Kila mtu akitaka kufanya jambo baya anaenda hotelini. Nataka kuzini, naenda hotelini. Nataka kumtapeli mtu, wako mahotelini. Majitu, mikosi yote, kitanda kimelaliwa na watu 5,000.
Ni kweli.
Kitanda kimelaliwa na watu 5,000, watu wanaziniana hapo, watu 5,000. Then na nyie siku yenu, mimi nawashauri watu hata shela sio la kukodi. Wewe unaenda kuvaa jasho la mtu, hujui jasho ni mwili wa mtu.
Ni kweli.
Tafuta hata nguo yako tu nzuri vaa.
Kweli.
Tafuta na hata kama una uwezo wa kushona shela, mimi nawashauri watu, tafuta kitambaa cheupe, nenda kwa fundi akushonee gauni refu mpaka chini basi.
Mpaka chini.
Kuliko kwenda kuchukua shela la mtu aliyevaa, hujui mikosi aliyopitia huko, balaa alilopitia huko, ndoa yake labda ndoa za kichawi zina ushirikina humo ndani. Kila kitu wewe unakwenda unajipachika, unajifanya hivi siku ya harusi. Baada ya siku mbili tayari uko mtaani na mimba yako changa unahangaika.
Jamani, kipindi hiki naomba mkifuatilie sana jamani, kina maana kubwa sana. Tujifunze kupitia hapa. Hatuwalazimishi, lakini tunawaomba muangalie, mtaelimika, mtafaidika. Leo niko na mtu mashuhuri jamani. Sio rahisi kumpata, lakini mimi kwa uwezo wa Mungu nimempata. Mimi nimempata.
Amin.
Mimi nimempata. Tunaelekea ukingoni.
Ndio.
Zamani mimi hasa mume wangu. Sasa hivi ametangulia mbele za haki.
Mwenyezi Mungu basi.
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi Alikuwa kila ubwabwa kwa maana awali lazima ale matandu yale.
Wa inna lillahi rajiun.
Matandu yale. Unajua matandu eh?
Ya juu
Ya juu yale. Lakini sasa hivi tuna rice cooker. Watu wanapikia kwenye rice cooker, pika kwenye nini. Hivyo kuna tofauti gani ya ubwabwa wa jiko la mkaa, ndio maana nimeleta hilo hapa, na ubwabwa wa kwenye rice cooker? Labda ulisha experience kati ya vitu hivi viwili.
Kwanza inaonyesha mume wako ulikuwa unampenda sana. Maana kumtaja kwenye kipindi hiki sio rahisi eh. Ni ya zamani ya.
Ya zamani.
Ya zamani. Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia huko alipo.
Naam.
Mimi nilivyofundishwa jandoni, nini maana ya mwanamke, tutaingia kwenye chumba, kupika kupitia jiko la mkaa na matandu yale ya wali kwamba hakuna kitu kinachoiva kwa haraka.
Naam.
Lakini pia katika kupika kuna vitu vingi ambavyo una experience kati ya mume na mke.
Naam.
Mimi zamani wakati nawaona babu na bibi wana mapenzi yao, kwa namuona bibi anapika, babu yuko pembeni.
Naam.
Na wanaweza wakaanza kuongea, wanapiga story, wote wanapika. Lakini hata sisi tulikuwa tunaona watu wanaweza wakawa wanapika, mkajaa wote pale kwenye chakula.
Ni kweli.
Mnazungumza, inakuja story hii, inakuja story hii. Kwa hiyo jiko asili lilikuwa linawajumlisha watu, kuwaleta katika upendo wa kitu kimoja.
Kwa hiyo jiko hili lilikuwa linawakusanya pamoja.
Linawakusanya watu pamoja. Lakini makoko sijajua kwa watu wengine jinsi walivyofundishwa.
Naam.
Mimi nilivyofundishwa ni kwamba makoko yale si yanakaa juu ya wali hivi.
Yale yanaitwa matandu.
Matandu Makoko ya chini, matandu ya juu.
Makoko ni ya chini. Matandu ya juu.
Okay. Matandu nilivyofundishwa maana yake wali upo katikati, kitu kizuri kipo katikati. Maana yake mwanaume ni lazima ujifunze kumkava mwanamke. Mwanamke ni mlaini. Mwanamke sio ana mambo magumu magumu.
Kweli.
Kwa hiyo wewe mwanaume ndio matandu. Ukae juu. Alafu mwanamke ndani umfunike, umkave. Leo kuna wanaume hawawezi kuwakava wake zao.
Ni kweli.
Anatukana na mama yake, anatukana na dada zake, anatukana na watu mtaani. Anasema mimi ndafanyaje sasa? Hao ni ndugu zangu hao.
Kasimama hivi kama msukule kule kwetu. Sasa wewe uko sawa kweli kichwani? Mke wako anadhalilishwa.
Ni kweli.
Mke wako anatukana anafedheheshwa, wewe huwezi kufanya chochote.
Ni kweli.
Kwa sisi tulivyofundishwa ni kwamba ni lazima ujue kumkava mwanamke.
Naam.
Ili Ndio maana yale matando.
Ndio maana yale matando yale. Mwanamke anakuwa yuko katikati.
Anakuwa katikati.
Chini kuna ukoko,
Chini kuna ukoko, manake ukoko manake mabaya yote ya ndani yawe chini.
Chini. Jamani, mpata somo hilo. Jambo la mwisho. Zamani watu walikuwa wanakula pamoja. Familia nzima tulikuwa tunakula pamoja. Yaani tunatengeneza ule mduara ule. Alafu cha ajabu sasa, maji ya kunawa yalikuwa sio ya kumiminwa. Maji yalikuwa kwenye aidha kwenye beseni la bati, mnanawa familia nzima. Watu walikuwa hawaumwi.
Hata maji ya kunywa mnakunywa kikombe kimoja, mnakunywa wote.
Sasa
Mambo ya togwa. Inakuja togwa, familia nzima mnakunywa.
Mnakunywa. Sasa yale mahaba na mapenzi yale yamekwenda wapi? Tumepotezwa na nini hapa katikati?
Corona. Uzungu utatuua.
Kwa hiyo ni uzungu.
Uzungu umekuja.
Umepoteza mapenzi.
Uzungu umekuja kwamba chai kila mmoja kikombe chake. Uzungu umekuja kwamba dining. Kwa mtakaa juu ya meza, wengine watakaa huko, wengine watakaa. Yaani uzungu umekuja kututenganisha.
Sana sana.
Hakuna dining ya kukaa watu 20. Lakini sisi tumezaliwa 20. Tutakaaje pamoja?
Chini kwenye mkeka.
Lazima huyu anakaa huku, huyu anakaa kule, yule anakaa kule. Lakini ukiangalia hata sahani za kutumia za chakula, huyu ana chakula chake yuko juu ya kochi. Yule ana chakula chake yuko chumbani. Huyu ana chakula chake yuko jikoni. Kwa ule mshikamano na umoja umeondoka, kwa sababu hata sumu utamwekeaje sumu mtu peke yake?
Ni kweli. Haiwezekani.
Au utawekaje sumu kwenye chakula ambacho mnakula wote? Maana yake hadi wewe uliweka sumu utakufa.
Utakufa.
Kwa hiyo kulikuwa na upendo ambao ulikuwa si wa kawaida, tofauti na siku hizi. Kwa hiyo ile ilikuwa inajenga sana upendo, mnakula pamoja, mnakaa pamoja. Wakati mwingine babu anakuja pale anawapa hadithi, mmekaa pamoja. Yaani watu wa zamani watu walikuwa wanapendana sana.
Sana. Kulikuwa na raha fulani.
Yaani ule undugu wa zamani ulikuwa ni undugu. Siku hizi undugu umepoa.
Sana.
Aliye nacho ndo ndugu yako. Kama una undugu umekufa.
Kabisa kabisa. IPM bwana, mimi nakushukuru bwana. Tumedokoa dokoa dakika zingine za nyongeza. Labda mtu anataka apate hili somo zaidi, anaweza kupata wapi? Kuna mtu mwingine anakuona hapa lakini anasema mimi natamani siku moja niongee naye ana kwa ana. Anakupata wapi? Unapatikana wapi?
Mimi inapatikana Salasala, ndio huduma yangu inapatikana.
Salasala.
Salasala Mbuyuni. Ukishuka pale Mbuyuni ukiulizia kwa IPM, Mbuyuni ya Tegeta. Ukishuka pale ukasema tunaenda kwa IPM, wanakuleta moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kwenye social media zangu kwa jina la Prophet IPM, Facebook, Instagram, yani popote pale andika tu Prophet IPM, basi utakuwa umenipata.
Asante sana. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu, na hizo sahani ya mchakura chini, hii ni sahani ya thamani kabisa ya Global. Bwana, siku ya leo bwana, mimi nimevalishwa hivi vitu na Sheila Fashion. Mwanamke unatakiwa uwe na vinogesho. Mwanamke usikae chukuchuku. Ana herini, ana bangili, ana mikufu, ana bracelet, ana mabegi, ana clutch zile za, nikisema clutch vile vijibegi vidogo vile vya kubeba usiku. Mwanamke usiku utakiwa kubeba begi kama unaenda kliniki. Ukienda kwa Sheila Fashion unapata kila kitu unachokihitaji. Ana vitu vya maharusi, anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Magunia. Zamani kituo cha Mwananyamala pale. Kuna bango kubwa limeandikwa Sheila Fashion. Ukienda pale unamkuta mwanamke, mwanamama mmoja ana rangi moja tu. Unajua matajiri huwa hawana makorokoro. Sheila Fashion ana rangi moja tu, black. Ukienda pale utapata huduma mbalimbali. Ana customer care ya hali ya juu. Asanteni, bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.